Na mtazamaji, na sasa ni kuwa baraza la magavana limebuni kamati ya wanachama 10 kwa lengo la kuwashirikisha viongozi wa kisiasa kutafuta suluhu mwafaka wa maandamano yanayoendelea na kutafuta suluhu ya kuleta utulivu humo nchini.
Wakuu wa kamati hiyo watakuwa ni mwenyekiti wa baraza hilo Gavana Anne Waiguru na magavana Ahmed Abdullahi na Stephen Sang.
Baraza hilo linasema halitegemea upande wowote katika kuwashirikisha viongozi hao, likisema kuwa maandamano ya mara kwa mara yanaathiri shughuli za kaunti.
Tangazo la muungano wa Azimio unaoongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga la kurejelea maandamano lilizua hofu hasa kwa baraza la magavana ambalo sasa limebuni kamati ya wanachama 10 kutafuta suluhu la kuzima joto la kisiasa humu nchini.
We call upon all political leaders to be amenable to discussion that will yield stability and growth of this great nation.
Kamati hiyo ya wanachama 10 itahusisha wakuu wa baraza hilo ambao ni Gavana Anne Waiguru, Gavana Ahmed Abdullahi na Gavana Stephen Sang. Wanachama wengine ni magavana Kenneth Lusaka, Fatuma Achani, Mutahi Kahiga, Simba Arati, Joseph Lenku, Wavinya Ndeti na Ochilo Ayacko.
We are bipartisan, almost in half in representation between Azimio and Kenya Kwanza in this council. So we believe that when people talk, solutions are found.
Kuhusu kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kwa kaunti, hazina kuu kufikia sasa imesambaza fedha za mwezi Februari mwaka huu ambazo ni shilingi bilioni 31.45. Hata hivyo, shilingi bilioni 29.6 za mwezi Machi bado hazijatolewa.
It has been resolved and agreed with the National Treasury that the March allocation will be disbursed by 15th of May 2023 and the April allocation will be disbursed by end of May.
Wakati huo huo, kongamano la mwaka huu la ugatuzi litaandaliwa katika kaunti ya Uasin Gishu kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 19 mwezi Agosti chini ya kauli mbiu miaka 10 ya ugatuzi ya sasa na yajayo, chini ya mada ndogo kuendeleza mageuzi kutoka mashinani, serikali za kaunti zikiwa vituo za ustawi humu nchini. Yusuf Far, Darubini.